Neno na askofu, neno hilo lilinibariki sana kwa tuombea ajili kila mmoja anayejisikia. Mimi nilikuwa silali, mimi nilikuwa kuwatindikiza tu, twendeni tukalale, twendeni. Mimi nilikuwa mlinzi wa nyumba kuanzia 2009 kule nyumbani nilikuwepo, yani nilikuwa silali mpaka nilipokuja huku nikaanza kulala kidogo, mara nyingine usingizi yani unaisha kabisa. Nilipoombewa siku ile nilipata usingizi mkubwa sana mwezi wa 9. Nikawa nipo lakini nazisikiliza kwamba hivi ni ukweli ni usingizi, nisitoe kwanza ushuhuda. Mpaka sasa hivi umefika mwezi wa 10, yani nalala. Baba akichelewa kuja unakuta labda watoto pale nyumbani wamemfungulia amelala. Asubuhi unaanza kuuliza baba amekuja? Amekuja, tumemfungulia. Niko usingizini, hata watoto wapige kelele siamki. Zamani mtoto akipiga kelele tu yani kwa mkali, nawaambia hebu nyamazeni, mimi nipate angalau usingizi hata kidogo.
Basi hebu kabla hujaendelea, tunataka kujua kidogo. Ulikuwa haulali, unaumwa au ni usingizi tu ulikuwa unakosekana? Ni nini?
Yaani kwa hapo mara nyingine magonjwa yalipoanza kupungua usingizi ilikuwa hamna tu. Lakini kwa sasa hivi ukilala, yani mwili najisikia kweli ni mwili wangu, yani unalala, yani ukigeuka hivi miguu ukigeuka hivi, yani mpaka mwili yani unatingishika, yani kuumwa tena.
Ndio.
Ukitulia kidogo ndio inatulia kidogo tena unageuka.
Kwa hiyo kulikuwa na maumivu katika mwili, ndio ilikuwa sababu ya wewe kutokulala.
Kwa sasa hivi najisikia vizuri, ambapo na yale maombi, yani sasa hivi nalala usingizi.
Ndio.
Hata sasa hivi nikikaa hapa tu kanisani nina usingizi, yani napiga miayo.
Unasikia? Ulikuwa na tatizo hilo kwa muda gani? Labda hilo tatizo kutokulala lilikusumbua kwa muda gani?
Nilianzia 2019 19.
2019, mwaka jana.
Yani imepita kama miaka miwili hivi, 2018, 2019 ndio nikaja huko.
Ndio.
Usingizi ilikuwa hamna, silali. Lakini kwa hapo nilikuwa siwasumbui tu, nilikuwa natulia tu kulala, nasema kwamba hivi amelala, kumbe niko macho. Baadaye nilipokuja huku 2019, nilikuja mwezi wa 6, mwezi wa 7 nikatumiwa message, nikaambiwaje, mshukuru sana Mungu wako, ulipoondoka huku umepona, muombe sana Mungu wako.
Hiyo message alikutumia nani?
Yaani message ile haikujulikana
Kwamba imetoka wapi?
kwamba imetoka wapi, kwamba ilitoka labda kwa wapendwa wenzangu, nilipofafanua sio hivyo. Ilikuwa hiyo message ilikuwa ya kishirikina. Nilianza kweli kumuomba Mungu wangu. Nilipoongea na mama ananiambia unaendeleaje, namwambia vizuri. Afya yako imesharudi? Namwambia mimi mama sina matatizo, hata sasa hivi mama aamini kwamba hivi mwili umekaa vizuri.
Kwani ulikwenda wapi na wapi kutafuta msaada kwa ajili ya hiyo? Hospitali labda au
Nilikuwa napitia hospitalini mara kwa mara, unaenda hospitalini mpaka yani kijijini, mpaka walianza kuongea kwamba hivi mwangalieni sana yule ameshaathirika. Nilipopata nikasema Mungu nisaidie, kwa sababu haya magonjwa yanaponipeleka kwamba hivi nimeathirika, lakini ni Mungu wajua.
unayo furaha sasa?
Nina furaha kubwa sana, usingizi tena, kumbe usingizi ni mtamu. Yaani usingizi ni mtamu. Unapolala yani usingizi una utamu, yani najisikia amani, tena amani.
Amen.
Na sasa hivi yani wiki ile nilipoombewa kwamba ilikuwa kitu kinatembea kama uvuguvugu, moto mara usoni mara begani, sasa hivi niko mzima.
Makofi kwa Yesu.
Na wale kanisani hapa wanao tatizo kama la kwangu, nilikuwa nasumbuliwa na usingizi, wamwambie Yesu, Yesu ndio anayetuponya, Yesu ndio mwokozi wetu, hawezi kutuacha hivi, na ataendelea kutuponya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbarikiwe sana.
Amen. Mungu akubariki.